Hezbon Kimary spoke to a Kenyan elder who previously attended such a meeting in 2014. Mzee Mdzomba Ngala, a Kaya elder, was part of the Kenyan delegation to the UNFCC COP20 held in Peru. He shares his experience next with Hezbon Kimary. Take a look.
Well, as the world prepares for the 2021 Conference of Parties Summit, which will be held in Glasgow in Scotland, where climate matters will be discussed, I have happened to speak to one of the Kaya elders who attended the 2014 summit, and he will be giving us his experience concerning the whole issue of climate change and indigenous crop preservation as the country experiencing severe effects of climate change.
Usidanganywe ukasema haya yamepitwa na wakati. Saa hii na kueleza vile ambavyo sisi tulienda. Baada ya kufika kule, nafikiri tulienda tukajumuika pamoja na wenzetu wa Spain kule, wazee wa kaya. Na nilimwambia rafiki yangu Begarero kwamba sisi hapa tumekuja wawili, wenzetu huku ni wengi, tujumuishe kaya zetu zote, kaya 9 za miji 9. Ndipo tukaziunganisha zote kaya 9 za miji 9. Begarero amesema mimi ni Murabai kutoka kaya Mzimuhya, lakini tumekuja wakilisha kaya 9 miji 9. Mimi nami nikasema hivyo hivyo, kwa sababu hizi kaya asitoke huko zunguni, akifika huku kuna mjibana, kuna kila mtu huku Wagiriama hawajulikani. Tukaunganisha hizo kaya. Kwa hivyo zile kaya kule, nafikiri sisi watu tulienda mpaka tukaenda tukaonyesha zile kaya za kule Spain. Na kule tuliambiwa mtoto wako akiwa una umri wa miaka 13 tayari uende ukamwonyeshe kaya, kwa sababu hii kaya ukifa wewe mzee, hii kaya itakufa. Pili, wakati wa Jumamosi sisi huwa watoto wanaenda shule, lakini Jumapili lazima mtoto aende wapi? Shambani, ajue mbegu za asili, ikiwa ni kanzerenzere, ni mlunguja, sijui hindi gani, alijue, kwa sababu mkifanya hivyo kuonyeshwa haya mahindi ya kisasa, ujue umepata umasikini ambao wewe hutokomboa, kwa sababu kila kitu kinataka uwe na pesa. Ikiwa huna pesa, je, haya mahindi haya utapata dawa? Hakuna cha dawa. Lakini mahindi yako ya kienyeji lazima ile inavumilia, unaweza kuchukua ukaweka kwenye gala na ikaishi. Lakini haya mahindi mengine lazima uwe na madawa. Mbuzi, akatuambia mbuzi yako asili, utunze hiyo mbuzi yako asili, kwa sababu hiyo ndio ambayo inavumilia ukame, inavumilia magonjwa. Usidanganywe na magombe makubwa makubwa hadi mabuzi mabuzi sijui nini, hiyo haiwezekani. Hata kuku. Je, hapo kuna uzungu hapo? Si kimila hicho. Lakini kule na wakawa wajanja, hatukufishwa kule kaya kwenyewe chini ya mlima ambao basi hapa ndo kaya ndu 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 pu pu anapiga ngoma zao za kikaya. Nikamwambia Lela, naona sasa hawa jamaa wamesema ni kule juu, mbona sasa tuangushwa hapa tayari turugeshwa. Siri yao akawa hatutaki tuende mpaka kule kwao kaya. Sisi huku sasa akija tunapeleka mahali popote, kwa sababu unajua hawa ni watu wametuletea pesa. Lakini kule sisi tulinyimwa hiyo kaya, tukaenda tu chini ya mlima. Kwa hivyo ndugu zangu, hatuna makosa sisi wazee wa kaya.
Well, as you've heard, he has said there is need for Kenya to start preserving its indigenous crops and also indigenous livestock for the better future. Reporting for KTN News, I'm Hezbon Kimary.
Thank you so much, Hezron, for that. Now, the mass voter registration exercise enters its third week today, with the IEBC still recording.